Ustahimilivu. Baada ya kuwa na maridhiano, tunahitaji pia ustahimilivu ili tuendelee kudumu kwenye mambo ambayo ni mema tuliyokuwa tunayaishi kabla ya tofauti. Ustahimilivu ni ile hali ya kuvumiliana katika mapungufu yetu. Ustahimilivu ni ile hali ya kukubali kuvumilia kwa ajili ya udhaifu wa mwenzako. Kuna mtu ambaye amewahi kuishi na mtu ambaye akili yake sio nzuri? Ni ndugu yako, alafu akili yake sio nzuri. Si kwenye familia zinatokea hizo, eh? Kuna mtu ambaye kwenye familia yake imewahi kutokea hiyo? Sasa ni sawasawa na hivyo, unajua kabisa huyu ni ndugu yangu, ana mapungufu kwenye akili yake, na ni ndugu yangu, siwezi kumtupa. Nitafanyaje ili niweze kuishi naye? Akitoka huko nje anapiga watu, anatukana watu, anavua nguo, anatembea uchi. Wewe ndugu wa damu utafanyaje? Na wewe utamtupa kama watu wengine? Utatupa damu yako? Utafanyaje? Unahitaji ustahimilivu. Ni ile hali ya kukubali mapungufu yako na kukubali kuenda nayo hivyo hivi ili tukae kwa amani. Ni ile hali ya wewe kukubali mapungufu yangu na kukubali kwenda nayo taratibu hivyo hivyo ili tuishi kwa nini? Kwa amani. Kama unanielewa, punga mkono namna hii. Kwa hiyo tunahitaji maridhiano, tunahitaji ustahimilivu. Bila kuwa na maridhiano na ustahimilivu, familia haziwezi kuishi na kufikia malengo. Sisi wenyewe kama vijana hatuwezi kufikia malengo. Wakati mwingine labda kijana wa kiume unaoa, si ndio eh? Kuna aliyeoa hapa? Kama umeoa mkono juu. Kuna mwenye mpango wa kuoa? Kuna mwenye mpango wa kuoa? Kama una mpango wa kuoa mkono juu. Sawa, yani hayo ni malengo, si ndio eh? Lakini hata utakapooa bila kuwa mstahimilivu, hautaweza kuishi kwenye hiyo ndoa. Sababu utakayemuoa au atakayekuoa utaona uzuri wake kabla hamjaanza kuishi. Lakini mkishaanza kuishi pamoja, utaanza yale mazuri, ule uzuri utaanza kupungua, utaona madhaifu. Sasa kitakachokusaidia ni nini? Ustahimilivu na maridhiano. Ustahimilivu na nini?